Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Vijana wenzangu, tusirudi nyuma kumsapoti Rais Magufuli. Tusirudi nyuma. Tulikuwa nyuma sana, hakuna kurudi nyuma. Nyuma kubaya. Nyie mnajua kama nyuma kubaya. Na wote hapa mnatambua nyuma hatari. Wote hapa mnatambua nyuma hatari. Twende mbele. Magufuli anatuambia twende mbele. Nyuma jamani hatari. Kurudi nyuma unakaribisha umaskini. Niwaombe wasanii wenzangu, kama kuna msanii yupo chama fulani, ndio muda wa kurudi nyumbani. Nyumbani kumenoga sana. Maendeleo ya sanaa sasa yanakuja kwa kivumbi. Sina imani kama tutapata msanii ambaye atazunguka kwenye kampeni ya kumpinga Rais Magufuli. Sina imani. Na kama tutampata, nitamwomba Ummy Mwalimu achukue vipimo vyote vya kumpima ndani ya akili yake. Vyote. Inawezekana hayuko vizuri. Vyote inawezekana hayuko vizuri. Hayupo. Na mimi natangaza leo, hakuna msanii ambaye hamuungi mkono Rais Magufuli. Hakuna. Ajitokeze mmoja, hakuna. Wote tunamweka kwenye maombi, wote kwenye Instagram zetu, kwenye online zetu, na kwa juhudi zetu tutahakikisha Magufuli anarudi kutuongoza tena kwa kishindo cha hali ya juu. Lakini pili, ndugu zangu, Magufuli ametoa mwanya kwa viongozi wadogo, vijana. Hii ilikuwa history. Zamani ukiambiwa waziri anateua baraza la mawaziri, unajua kabisa nafasi hii ya mzee fulani. Unajua kabisa hii bwana nafasi ya mzee fulani, hii nafasi ya mzee fulani. Sasa hivi vijana wamepewa mwanya, na vijana hawa hawajatuangusha, hawajakuwa na tamaa. Niwapongeze sana Salum Hapi, Anthony Mavunde, Paul Makonda, Jokate Mwegelo, Juma Uwesu na wengineo wengi wamesimama kidete kuhakikisha kabisa kabisa kwamba vijana wanakuwa mstari wa mbele na wanalitumikia taifa hili kwa dhati. Sasa nyie wote ni mashahidi, niliwaambia naenda Iringa. Wakati natangaza naenda Iringa mkajua utani utani. Iringa hali ilipokuwa mbaya, mtu mmoja Iringa kule akatibuka akasema yeye anataka urais. Ubunge hajatimiza matakwa, anataka urais. Ndio maana nasema huu urais jamani sio wa mchezo. Sio wa mchezo mchezo. Ndoa yako umeshindwa kuhimili, kuijenga vizuri, unataka urais. Dhamira ya kuwa mbunge wa Iringa ipo. Nia ya kuwa mbunge wa Iringa ninayo. Na sababu ya kuwa mbunge wa Iringa ninayo. Iringa leo inatakiwa iwe hata na TV yake, Iringa TV. Iringa tunatakiwa tuwe na gazeti letu, Iringa Leo. Tuna kila sababu. Iringa kuna utalii. Iringa tunatakiwa tuwe na tamasha kubwa la kila mwaka ambao viongozi wote wa nchi wanahudhuria, la Mkwawa. Kubwa la Mkwawa, ambayo tunapozungumzia katika mikoa ambayo tukizungumzia Hata Wajerumani walipata tabu sana, Iringa ipo ndio inaongoza. Lazima tudumishe mila na desturi zetu. Nani anaiongelea Iringa zaidi yangu? Iringa ina mkuu wa mkoa kijana, imesonga mbele, lakini tunaangushwa na siasa ambazo hazina maendeleo, siasa za porojo. Wakati wa Tanzania wako au wananchi wako waliokuchagua wanakufa njaa, wewe unawaletea siasa. Ukiambiwa umeleta maendeleo gani, unasema oh, nimewaunganisha. Si tumeunganishwa toka enzi za Nyerere, tumeunganishwa. Kaja mzee Mkapa katuunganisha, kaja mzee Mwinyi katuunganisha, kaja mzee Kikwete katuunganisha, kaja mzee Magufuli katufanya ndugu. Leo anatokea mtu anasema eti oh, mimi uongozi wangu wote nilikuwa nawaunganisha wana Iringa. Nothing. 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 Sio hoja. Sio hoja. Sasa mimi naenda kugombea Iringa. Kwanza nitakuwa mbunge wa kwanza machachari, mbunge mwenye hoja, mfupi, mwenye nidhamu, lakini nitakuwa mbunge ambaye naenda kuleta maendeleo. Na kuna mawili, kuna kupata na kukosa. Ukikosa usikate tamaa. Mkeo akiwa pregnant, akiwa na mimba mkeo, mtoto bahati mbaya, huwezi kumwacha mkeo. Si bahati mbaya, unamwachaje mkeo? Unapiga tizi, unarudi tena kambini, kitu kinaitika. Ndio dhamira yetu kwa taifa letu hili. Kwa hiyo mimi niseme nitakwenda Iringa na tumejipanga na nimejipanga, nitakwenda kuchukua fomu Iringa. Kinondoni nimewachia vijana wengine. Narudi nyumbani, mimi ni Muhehe halisi, Iringa kumenoga na sioni mtu wa kushindana na mimi mkoa wa Iringa kabisa, sioni. Sioni. Hapa nilichobakisha ni kuapishwa tu. Wala inawaambia nilichoapishwa hapa ni kupiga suti, kusema Mungu nisaidie. Nilichosubiri hapa ni mimi kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Hakuna kingine. Ninachosubiri hapa niingia katika bunge niwasemee wasanii matatizo yao. Tunayo matatizo mengi wasanii. Bongo Flava wenzetu wamebahatika, wana watu watu kule. Sitaogopa. Nimeanza kupata vitisho kidogo, wananiona mimi sio naye mwepesi hivyo, niko vizuri. Kwa lolote lile niko vizuri sana. Sio mwepesi hivyo. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, bara, narudia hili tena, bara hakuna uchaguzi. Bara tunaenda kutimiza matakwa na tunaenda kusema asante yetu John Pombe Magufuli kwa haya uliyotufanyia. Zanzibar kuna uchaguzi, sio bara. Bara tunaenda vijana wote. Kama kuna kijana ataenda kuchukua kupiga kura sehemu nyingine apimwe, inawezekana bado corona inamsumbua kichwani. Lakini bara hakuna uchaguzi. Lakini pili, wasanii mbalimbali wameanza kutengeneza nyimbo, naomba watengeneze kwa wingi. Wasanii mbalimbali wameanza kutengeneza mashairi, naomba watengeneze kwa wingi. Na wasanii wengine wameanza kutengeneza mpaka picha mbalimbali za John Pombe Magufuli, watengeneze kwa wingi. Nchi yetu ina amani sana.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.